Right. Wana Alliance Atlantis Pictures wanakuletea ikiwa na design moja hapa basi tena maridadi zaidi, ikiwa na star moja tena hapa basi maridadi zaidi. Utakuja kupata jamaa starring kwenye sinema, ukipenda sio mwingine wala ni Terry Hulk Hogan. Hulk Hogan. Rutikando utapata pia Shannon Tweed kwenye horo sinema pamoja na Carl Weathers. Kumbe wakati tunakuja kuanza hapa basi picha yetu stara kama hii, kuna kitu fulani, kuna jambo fulani, kuna mambo fulani ambayo anakumbuka hapa basi jamaa wetu Hulk Hogan. Kuna mambo fulani anakumbuka. Mwanzo wakati moja ama na title la sinema ilikuwa ni Shadow Warriors. Shadow Warriors sehemu ya kwanza. Shadow Warriors Part 1 title la horror cinema. Ni kuonyesha basi kunayo part 2. Martin Kove utampata basi bila shaka pale kwenye horror cinema. Kumbe Hulk Hogan anakumbuka vyenye ambavyo kikosi cha wanajeshi wake walivyoweza kufanyiwa kura upande wa Iraka na jitu kwa jina la Sarkeesian. Sarkeesian aliweza kutumia hapa basi bila shaka pale kemikali fulani ikaangamiza wanajeshi wake Hulk Hogan. Wakati mmoja Hulk Hogan akuwa kwenye mission kura upande wa Iraq, mission ya kuokoa hapa basi bila shaka pale wana UN. Kuna watu fulani wa kikosi cha UN, United Nation, walikuwa wametekwa nyara. Sasa Hulk Hogan akuwa basi bila shaka pale kikosi chake cha Special Operations hapa basi bila shaka pale wanajeshi wake waliweza kufanywa unyama zaidi. Wanajeshi wa kikosi chake Hulk Hogan walifanywa unyama hapa basi na jangili fulani kwa jina la Sarkeesian, jangili na ambaye hapa basi ni hatari kubwa tena ni terrorist. Lakini hata hivyo tuingie kwenye ofisi za wana Special Operations, pahali alipo Carl Weathers, waya ya umeme. Pahali alipo manze basi bila shaka pale manze kwa jina la Shannon Tweed, wazimu wa mawazimu. Na hapa ndipo anapoliaga pia hapa basi Terry the Hulk Hogan, wazimu wa mawazimu juu ya mawazimu mbele ya mawazimu. Wanapoliaga basi bila shaka pale kikosi cha wana US Special Forces Retired Commandos wa Shalala, sasa wanajiita wana Special Operations. Alikuingia manze basi ndio huyu.
Can I do something for you?
I heard you help people.
I heard you help people. Niliona hapa basi bila shaka pale advertisement yenyu kwa internet. Carl Weathers ndio huyo shasha. Wakuwa na Shannon Tweed. Kisha anakuingilia wazimu hapa basi ukipenda Hulk Hogan shasha. Hulk Hogan manzi mwenyewe ndiye huyu, na bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema shasha. Na ndiye huyu Hulk Hogan anakuingilia kwenye ofisi zao ambazo hapa basi zinajulikana kama vile SOS ama ukipenda Special Operations Headquarters. Anakuingilia Hulk Hogan. Wanakuwa wamefanya advertisement kwa internet kwamba na kuwa eti iwapo utakuja kuhitaji usaidizi wowote kuhusu hapa basi bila shaka pale operation yoyote ukuje kwao. Sasa kuna mama fulani amekuingilia, yule mama anahitaji usaidizi, kisa na maana hapa basi bila shaka pale mtoto wake aliweza kutekwa nyara. Kwa hivyo wakati Hulk Hogan alikuingilia, alifahamishwa basi na Derek kwamba na kwetu kuna mama na ambaye anahitaji usaidizi. Ara kupoteza bila kupoteza wakati basi aliweza kukuingilia. Mama ndiye huyo. Alikuwa ameolewa na mzee fulani ambaye ni mraguzi wa madawa za kulevya, mzee kuchomoka pana Australia, mzee na ambaye hapa basi ni sonko, ni tajiri. Wakafanya divorce. Tanaka. Manza kaambiwa huyu ndiye sasa anasemaga huku, huyu ndiye wazimu wa mawazimu, ndiye Kemojino huku. Akaambiwa sasa ile kitu iko, huyu mama mtoto wake alitekwa nyara na bwanake. Walifanya divorce wakaenda kotini. Kwenda kotini, mahakama ikaamuru mtoto akae na, ndio hii picha ya mtoto wake. Unaona? Mahakama ikaamuru mtoto akae na mamake. Na ile ndiye doria ambayo mtoto anapenda sana. Baada ya mahakama kuamuru mtoto akae na mamake, babake juu ni tajiri sana na mraguzi wa madawa za kulevya, akamteka nyara mtoi na akaenda naye. Na si eti juu anapenda mtoto, ili tu amtese huyu mama, ili tu yani kumhumiliate, kumtesa tu, kumnyanyasa yule mama juu yeye ni mdozi wa magaidi na juu yeye ako na pesa na ni mraguzi wa madawa za kulevya, akamteka nyara yule mtoto.
Do you have any?
Kwa hivyo mama anahitaji usaidizi. Usaidizi wa mtoto wake kuokolewa kutoka mikononi mwa bwanake. Mwanzo bwanake hapendi mtoto wake na tena ni mraguzi wa madawa za kulevya. Huenda atafuza mtoto kutumia madawa za kulevya na hatimaye mtoto abakie kuwa mraguzi wa madawa za kulevya na mwishowe mtoto abakie kuiaga dunia. Kwa hivyo mama hana pesa mingi, ako na $25,000 lakini anahitaji mtoto wake aokolewe.
Laura.
Out. In the meantime, we don't want you worrying. Laura, what we need to do is go down and have you make a video for us, then you're done.
Walikubali ile mission mara moja. Mama akafahamishwa hapa aweze kutengeneza video ambayo itaweza kuonesha mtoto kwamba na kweti wao wametumwa na Lola. Lola sasa ni huyu mama.
It'll be a tough one, Mike.
Binti yake anajulikana kama vile Rari. Lakini utastukia hapo basi Hulk Hogan anakumbuka tu story kuhusu hapa basi bila shaka pale Sarkisian. Sarkisian mwenye aliweza kuangamiza hapa basi wanajeshi wake.
Mike?
Na mbali na hiyo kuna kazi nyingine hawa watu wanafanyaga, kutafuta the most wanted people. Wanatafutaga the most wanted people. Kwa hivyo serikali huwa inawaletea list ya watu ambao hapa basi ni the most wanted people. Sasa kuna jamaa moja kwa jina la Kialie. Unaona? Sasa kila wakati jamaa wetu Hulk Hogan akicheki ile picha anaona kama ni Sarkisian. Na bila kupoteza wakati basi tuingie upande wa Australia. Upande wa Australia shisha. Hapa ndipo yule mtoto wa Ripo na mamake ameripa akina Hulk Hogan wakuja muokoe. Bezi yenyewe imewekwa ulinzi star kama hii, ingawaje hata hivyo hapa basi mtoto ndiye huyu Rari, mamake anajulikana kama vile Laura, mtoto anajulikana kama vile Larry. Sasa naambiwa, hey, wewe ni mtoto wangu. Lakini mtoto anamwambia, ulisema mami atakuwa hapa na sioni mami. Mimi sikupendi hata kama wewe ni babangu.
Do as you are told.
You said Mama might be here, but she's not here.
She's too busy for us. Maybe she comes at Christmas.
This is your home from now.
I want to go home.
This is your home now.
Hapa ndipo kwenyu nyumbani sasa. Mama huenda atakuwa akikuja tu siku ya Christmas. Onyesha watu uko na furaha. Modhea mwenyewe ndio huyu. Ni mraguzi wa madawa za kulevya, ni tajiri na amemuiba mtoto. Mwanzo mahakama iliamuru mtoto akae na mamake. Lakini mzee akatumia chapaa. Mwanzo unasikia ni mraguzi wa madawa za kulevya. Dua waraguzi wa madawa za kulevya wanakuwa na pesa mingi sana. Ni sonko. Ni mtu ambaye ako na kikosi chake cha kimagaidi. Akamteka yule mtoto nyara, akamtoa United States of America, akamleta upande wa Australia. Baada ya kumleta upande wa Australia, akaamua kukaa na yeye kinyume na mapenzi, kinyume na takwa, kinyume na mapenzi ya yule mtoto, na tena kinyume na mapenzi ya serikali, na kinyume na mapenzi ya mamake mtoto. Wa serikali iliamuru. Lakini hata hivyo basi bila shaka pale sasa kuna Operation Calculated Move. Mwanzo akina Terry Hulk Hogan wako area. Derek ako area. Shannon Tweed ndiye huyu. Mwanzo kumbe huyu Sonko alikuwa ameandaa sherehe. Unaona kuna sherehe zimeandaliwa ara zenye hizi. Shannon Tweed akakuingilia. Derek yuko mtaa. Eti wamekuja kwa zile sherehe. Unaona? Wakajifanya wamekuja kwa zile sherehe, lakini wao wamekuja kwenye Operation Calculated Move kumwokoa yule mtoto kutoka kwa mikono ya babake. Mwanzo babake ni mraguzi wa madawa za kulevya na anaweza haribu maisha ya yule mtoto. Tena serikali ni amuru mtoto akae na mamake. Kwa nini basi hapa basi jamaa ati Juni Sonko achukue yule mtoi? Aish. Wakati Shannon Tweed walipita hapa basi Life Life, kumbe naye Terry the Hulk Hogan wakuwa na Carl Weathers hapa basi walipita upande mwingine. Na utaona hapa basi bila shaka pale kuna makamera na ile kamera iko connected kwake Shannon Tweed. Cheki. Unaona hii shanga sasa? Hii shanga hii ni kamera. Inafanya kina Hulk Hogan waone chochote ambacho basi manzi anafanya.
Make sure.
Wanaona venye security imewekwa ara zenye wezi.
Place.
Na ukifika kwenye hizi territory unawekwa hapa basi kwa rift. Unaona? Unawekwa kwa rift. Kwanza jamaa akacheki kama kuna silaha. Wewe.
This is
Lazima tuangalie hii ni mambo ya security. We, hapana guza factory ya asali. Don't go there. That is honey factory. Okay. Enyewe Johnny Manman akaona hakuna haja kuguza sehemu zingine za dimu. Na unaona kwa huyu nyanya mwenye ni mzee hashindi akiangalia kwa sugar factory, kwa honey factory, anaguzaguza tu hivi. Juu anaona ni nyanya mzee. Watu wanakuanga na tabia baya. Hata mimi tulikuwa na demu mwingine wangu tunaenda kuingia nini? Florida kule. Unaona bouncer anaguza demu wangu kila pahali ati ni kuangalia kama ako na bunduki. Bunduki inaweza wekwa kwa honey factory. Tabia mbaya. Right. Asante sana. Sasa ndiye huyu hapa basi ukipenda Shannon Tweed. Na Rutikando wako ara zenye hizo basi ukipenda Terry the Hulk Hogan wakiwa na Carl Weathers. Wao ni majitu, lakini Hulk Hogan kufika hapa Tena alianza kuumwa na venye wanajeshi wake waliuawa. Mwanzo hamna jambo, hamna kitu ambacho kinamsumbua Hulk Hogan kama kifo cha wanajeshi wake. Kifo cha wanajeshi wake wengi zaidi walioweza kuangamizwa na jitu kwa jina la Sarkissian. Sarkissian, yani ukipenda hapa basi Sarkissian. Sarkissian aliweza kuangamiza wanajeshi wake hapa basi Hulk Hogan. Kwa hivyo Hulk Hogan anaweza kukumbuka, akaanza kutupa focus, akikumbuka venye wanajeshi wake walikufa hapa basi kwa Segenge, oye, kura upande wa Iraq, na zaidi waliuawa basi na chemical, very very corrosive chemical. Washalala. Hey, akaambiwa be careful. Akamwambia Carl Weathers, I'm sorry.
Brother, you picked a hell of a time to lose your concentration. I'm sorry, partner. Hey, well, don't be sorry.
Be careful.
Just be careful, huh?
Yes, don't be sorry. Be careful. Lakini kwa nini hapa basi ya ile jambo linamsumbua? Kwa sababu kwa ofisi yao kuna karatasi ililetwa ya mtu ambaye ni wanted by FBI, anajulikana kama vile Kiarie. Sasa yeye akicheki picha ya Kiarie anaona kama ni Sarkissian. Unaona? Anaona kabisa kabisa kama ni Sarkissian. Akicheki ile picha ya Kiarie anaona kama ni Sarkissian. Na Sarkissian ndiye alihusika na kifo cha wanajeshi wake wengi zaidi kura upande wa Iraq. Hata hivyo, this time round Hulk Hogan wamekuingilia raizi kuokoa yule mtoto. Mishoni yao ni kuokoa yule mtoto, na hapa ni upande wa Australia. Hapa ni upande wa Australia nani? Mishoni yao ni kuokoa yule mtoto. Mwanzo mamake mtoi anamtaka mtoto mikononi mwake, mbele hapa basi babake ni jitu na ni jangili na tena ni mwaraguzo madawa za kulevya. Hawana mambo mingi, mission yao ni kuokoa mtoto. Wamekuja kuchukua hapa basi mtoto wake Lola, mtoto wake Lola, mtoto kwa jina la Larry, mtoto kwa jina la Larry na mamake anajulikana kama vile Lola. Alright. Terry the Hulk Hogan already wamedunda tayari.
Champagne.
Champagne takunywa kamnyweso. Sasa cheki ndio huyo manzi wetu. Na ile wako na kamera, na ile kamera basi ambayo wako nayo hapa basi nao akina Hulk Hogan, akina Hulk Hogan wako na video yenye inafanya basi waone popote ambapo Shannon Tweed alipo. Bas, Hulk Hogan, Carl Weathers, Shannon Tweed, Derek, wote wako wara zenye wizi. Sasa kwanza hapa basi kuna hii elevator na ndio tena ingiza watu hapa upande wa ndani na ndio tu inaweza wachomoa. Sasa baba wewe unafaa kugogwa namna hii. Hebu goga. Akagogwa Derek. Derek anakuambia unafaa kugongwa na anakugonga. Unaona? Derek anakuambia atakugonga na anakugonga design yenye anakuambia anafaa kukugonga. Sasa manzi wetu alikuingilia kutafuta, haoni yule mtoi. Nilo amekuja hapa kuchukua mtoi. Na lazima wapate yule mtoto. Mwanzo mtoto ndio amekuja kuchukua ara zenye hizi. Sasa Shannon Tweed anatafuta yule mtoto, hampati. Wako kule ndani ndio. Sonko mwenyewe ndio huyo ako na mamanze kibao. Sasa alikuja akauliza, "Hey, kai, kwani huyu jamaa ako na bibi wengi aje?"
You'll have to get together.
Kaambiwa is divorced.
I thought he had a daughter. He does. Adorable. And I'm sure quite spoiled too.
Yeah, ako na mtoto fulani wa kike lakini anakaaga kuwa amefungiwa. Anamfungiaga kama mnyama, anapelekwa chakula, anafugwa kama mbuzi. Unaona yule ni mbochi wake. Na ni kimbochi kimbaya sana kinapiga huyo mtoto sana. Huyo mtoto anateswa. Sasa ili ikamfanya basi Shannon Tweed asikie vibaya zaidi. Mwanzo mtoto amefugwa, hana freedom, anakaa kwa nyumba akiwa amefungiwa. Just imagine anapelekwa chakula kama mnyama na ni mtoto wa kike. Sasa naye Derek alikuja kucontrol ile elevator. Mwanzo nasikia there's only one way in and one way out. Hii elevator ni inaletaga watu upande wa ndani na ndio inawachomoa. Kwa hivyo as long as wako upande wa ndani lazima wajue venye ambavyo wataweza kuchomoka. Kwa hivyo Derek ako hapa kujua venye ambavyo ataweza kucontrol hapa basi ile elevator. Oe! Kanyangia. Nyuma yangu tusonge. Twende tusembe. Hulk Hogan. Mchunge sana mwanzo wa razinyo hizi kumewekwa ulinzi wa kimataifa. Kuna walinzi, watu wako hapa basi elewa, kuna party, kuna sherehe fulani ambazo zinaendelea. Shannon Tweed hana haja na sherehe, akona haja na mtoto. Jamaa wetu naye Derek basi anataka kudicontrol. Anataka hapa basi bila shaka pale kuwa yeye ndiye ataweza kulicontrol ile elevator, ile lift yani. Yuataka kuicontrol sasa. Carl Weathers naye ndio huyo. Yuko chonjo kabisa. Hulk Hogan Wanagojea sasa signal kutoka kwa manze wetu Shannon Tweed. Watu na wamekuja kujienjoy. Yeah, wasi sasa nipate. Wakaambiwa sasa wacha hivyo. Hapa nimewaletea wanamuziki wakuja watubuize. Wanamuziki kujeni. Haya ndiye huyo sasa wakahafu akaingia, wakaona Kasadhi Wathuo na Salimu Junior. Watu wakaingia sasa kutumbuiza watu mwanzo. Hii ni party na watu lazima waweze kujienjoy. Wakati huo huo hapa basi alikuingilia nani? Anakuingilia hapa basi Shannon Tweed. Shannon Tweed anataka yule mtoto. Mwanzo yeye hajakuja hapa kucheza. Wewe madam unaenda wapi? Sasa kuona atashikwa akajifanya. Ai wewe ndio msuri nataka kumwagika. Haya wewe ati msuri nataka kumwagika. Hey, itamwagikaje peke yake wanaume wakuwa huku na hii kiu yote. Hulk Hogan bado wako raisi. Hulk Hogan bado wako raisi. Yaani unasema utamu inataka hata imemwagika peke yake kidogo ndio inapaguza. Guy. Jamaa anaangalia tu nyonyo cheki ngenge nge. Na ni kweli utamu yako ingemwagika. Unajua hapa hakuna mtu anafaa kupita, mimi ndiye security. Okay, sasa nichukue basi. Utamu inataka kumwagika. Peta moja. Oh, acha nilalie utamu. Akalalia nyonyo. I can live here forever. Walala yaye. Eri akae kwa nyonyo na agongwe. Guy. Ni wanaume wa dhogonoi. Haya haisuru wakati huo huo ndiye sasa huyu mama ambaye ni hatari kubwa, mwanamke ambaye ni hatari kubwa, na imagine ati yeye ndiye mboch wa kumchunga yule mtoto. Shannon Tweed naye akakuingilia, na usije ukasahau Shannon Tweed is a former US Special Forces, yani is a retired Special Forces commando. Wow, alright, cheki maneno. Akakuingilia upande wa ndani, akatafuta tafuta ule mcheki mtoto venye amefungiwa. Akaambia mtoto namna gani? Usibonge. Na umekuja kunichapa. Elewa mtoto amezoea kuchapwa kila siku. Asubuhi akiamka anachapwa kabla hajapewa chai. Akienda choo anachapwa atijua amekunia. Ana taabu. Akaambiwa fanya hivi, huyu ni mamako. Sikiza venye mamako anakuambia.
Hi, Lily. There's no time to explain now, but these people are my friends.
Yeah, akaambiwa sikiza Rari, hawa watu wote ni marafiki, wanataka kukuleta nyumbani. Kwa hivyo ufanye venye watakwambia juu wanataka kukuleta nyumbani. Sitaki ukae huko uendelee kutandikwa. Sawa?
We'll see you soon.
Ah, mami. Oh, kali enjoy juu kuja kuchapwa kana chapo hapa mpaka kanawekwa chumvi kwa saidongi. Imagine kanawekwa mpaka mti na vijiko kwa masikio. Kanateswa, kanatoroa kamasi na kijiko. Imagine kutoroa kamasi na kijiko. Kakikunia kanachapa kwa nini kamekunia? Kakinyamba kanachapwa kabisa kwa nini kananyamba? Na sio kanapewa maharagwe. Imagine unapewa maharagwe na supu ya maharagwe alafu ati usinyambe na hakuna kupewa pilipili. Bash, kisha Carl Weathers wakapewa signal, wakaambiwa soja moja ako chini, mwingine juu, mwingine ako pande ile, mwingine pande ile. Kila kitu sasa wakaelezewa, na wakati ni wa kuingia upande wa ndani shisha. Ni wakati wa kuingia upande wa ndani shisha. Cheki maneno. Masoja wako hali. Hulk Hogan, Muturi, Muturi. Ni nini unatura hapa? Muturi akanyongwa karash. Terry the Hulk Hogan. Pozi pozi. Santa sana chukua maposition Terry the Hulk Hogan. Marda vavara ye eda uleta hiyo ugali. Oh, okay, sawa sawa. Tang tarara ugali na sukuma, ugali na sukuma, nileta tukule. Naleta ugali mukule wapi? Lala. Koma. Ti ugali na sukuma mkule. Mnakula mkule saa ngapi? Mwingine ndio wacha hiyo ugali kamu jo. Alisukumwa silaha ingine dangerous. Karash Hulk Hogan. Vavara ye nipea bunduki. Achukua, mimi nimekufa. Haya, pisto stand by mkononi. Carl Weathers uko wapi? Chukua mtoto tutamburuke. Operation Calculated Move. Faster faster basi Carl Weathers akakuingilia faster faster, patiwa ule mtoto. Cheki maneno. Speed speed basi akapatiwa mtoi kwa dirisha stara kama hiyo, wahepe na mtoto. Akaambia Carl Weathers, Carl Weathers akaambia Manzi, wewe nifuate. Manzi akamwambia okay. Wacha nitumie hii choo halafu nikamu. Wakati Carl Weathers tu amechomoka hivyo, manzi wa kigaidi akakuingilia. Ndio huyo. Na ni wazimu. Huyu manzi ni wazimu nani?
Marcus.
Ako wapi mtoto? Wewe ni nani na ako wapi mtoto? Sogua, hata sogua. Ukabawe. Katambe shasha. Welelelele. Yule manzi ni wazimu, lakini wazimu wake analetea nani? Shannon Tweed. Sasa kwenda kubonga na Shannon Tweed Kamera imeanguka na ndio bado iko na microphone. Na uchunge asikunie. Kitanzi sasa baina ya Shannon Tweeds, kitanzi baina ya Shannon Tweeds na yule manzi wa kigaidi. Carl Weathers ako wapi Shannon Tweeds? Mtambo kwa mtambo, Shannon Tweeds amepotea na wawezi wakamwacha, lakini manzi wa kigaidi alikuja kuona moto. Unakuja kuletea, unaletea nani? Lakini cheki venye kina suruali kubwa salala. Nyonga Shannon Tweeds, chunga sana Shannon Tweeds. Ai, Carl Weathers ikabidi sasa aweze kurudi. Richard anakuwa anaambiwa atamburuke basi bila shaka pale na yani anaambiwa aende na Hulk Hogan, lakini Carl Weathers anadai hawezi akamwacha Shannon Tweeds. Lazima amrudie. Shannon, pata manze moja. Chukua ingine, kisha kamata ingine. Silaha. Sasa Shannon Tweeds akajamu. Wewe. Wewe Moikali. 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 Pate dundi. Ah. We, niliwacha umeendea ugali na sukuma. Ugali na sukuma aliendea wapi eh? Ni saa ngapi mnataka kukula? Eh? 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 Ni saa ngapi mnataka kukula? Mnakula ugali na Christmas? Kuja hapa. Nauliza, mnakula ugali na Christmas? We, kaneda nyitira. Haya, unashika unashika unashika. Nani? Unashika unashika nani? Waitwa Hulk Hogan.
That Armand, such a dickens.
Ha, Manza anajifanya ati ametoka kunyenyuliwa. Unaona? Shannon Tweeds anajifanya sasa ati watu wanakudhana ororo sana. Na sasa hiyo venye amefanyia watu huku hujawaiona. Hulk Hogan ndiye huyu Shannon Tweeds. Bas, Operation Mission Calculated Move. Mission accomplished. Sasa ni kuchukua mtu hii achomoke. Ah, lakini kidogo hivi jangili moja ali open fire, kumaanisha sasa hali ya hatari imetangazwa shasha. Kumaanisha shasha manzi, hali ya hatari imeshatangazwa tayari. Cheki maneno. Magaidi wakaanza kuitwa tena kwa sherehe. Alikuja yule hapa basi bila shaka pale Moikari. Sikiza.
Das Kind ist entführt worden.
Munene ni ukwela mando meko kava meto kuna oru muno. Ati nini, tumepigwa vibaya sana. Bash, waka open fire shasha. Majangili wamekuja kudai sasa wamekono, yani wametandikwa vibaya zaidi. Lakini wanakuja kufuata sasa, wafuate kina nani? Hulk Hogan, Carl Weathers, Shannon Tweeds, former US Special Forces. Why? Abana machizo. Walikuja kukuingia basi sasa kwa elevator speed speed zaidi. Kwanza hapa basi Shannon Tweeds mtoi pamoja hasa Rashaka Paro kupenda na Carl Weathers. Lakini kuna jingine amejifanya mjuaji anawafuata. Cheki. Kuna jingine anajifanya mjuaji anawafuata. Naye Hulk Hogan, Hulk Hogan. Cheki kuna sasa hapa itamata between life and death. Kuingia jangili na bunduki dead cheki. Kama hapo mtu asimamagi. Wewe na kutamburuka. Hulk Hogan. Get him! Get him! Jamaa fuatwe. Lakini hapa basi bila shaka pale ndio huyo mtoi anatamburuka. Mtoi anaelekea basi na kina Carl Weathers. Huko basi Carl Weathers ako upande wa juu na Hulk Hogan ako upande wa chini. Na kuna jangili na ambaye anajongerea jongera stara kama hii sasa kwa ile elevator. We, hawa watu wanaenda wapi? Lakini Sonko Day hakuna pahali wanaweza enda. Juu hiyo rift pahali itawaweka. Hapa basi nitasema irudishwe papa hapa. Wafuatwe shisha. Okay, hii hakuna pahali wanaweza enda. Hii nyumba naijua vizuri, hapa ni kwangu. Haya. Na kuna jingine anaendelea kuwafuata. Cheki. There they are. Stop. Stop. Hawaendi pahali.
No escape.
You okay?
Sasa jangili naye ndiye huyu. Naye Hulk Hogan akajishikilia upande wa chini. Hulk Hogan kujishikilia upande wa chini. Kuna jangili upande wa juu. Chunga sana Hulk Hogan. Na kuna wengine wanaendelea hapa basi kujaribu kuwashambulia. Chungeni Carl Weathers. Mwanzo kuna jangili namba yako upande wa juu. Huyu sasa ni tisho. Mwanzo ako papa hapa upande wa juu. Fungulia Hulk Hogan. Jangili akakuingilia. Bata.
Fafara chini ni mbali. Toka. Nakuja kuletea, unaletea nani? Woi, Hulk Hogan. Jangili akachomoa kisu. Jangili akachomoa kisu. Pata dundi. Nyongwa. Hii kumbe hili jitu ni masenari. Uchunge sana wewe Carl Weathers. Hili jitu ni masenari. Carl Weathers alinyongwa, maskini wa Mungu Carl Weathers. Oh yeah. Jaribu kuliondoa lile jitu wapi? Jitu ni masenari. Ai. Kumbe sasa Hulk Hogan alijam, akatupa mkono. Jangili alishindwa hii mikono yote imetoka wapi? Haya, kwani mkono mikono mingi aje wewe teremuka. Hiyo ni waisheri bwana, mimi naona mikono tano. Kumbe mkono mmoja ni wake Hulk Hogan. Hapa basi alivuruta jangili akamteremsha na kumtambariza. Hulk Hogan shisha. Bado wako upande wa juu, iliwa wanataka kuchomoka hapa basi mwanzo sasa wameshapata mtoto, hawana lingine. Hey, sasa hapa basi cheki Hulk Hogan venye amejishikilia. Hulk Hogan, cheki venye ambavyo amejishikilia. Na huko bado unajaribu kupigiwa marasasi. Wewe kwanza unajaribu kupiga, unapiga, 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 unapiga na marasasi. Sura wewe. Wow! Yuwaitwa Hulk Hogan, Hulk Hogan manzi. Na yeye bana machizo.
Where can they go?
Where can they go? Sasa wataenda wapi? Sasa mdozi anadhani ati wataenda alafu warudi tu hapa. Juu ile elevator inaendaga alafu inarudi. Na inua Derek ako kwa mitambo, yeye ndiye ana control ile elevator. Magaidi hawana habari, hawana habari kwamba na kwa elevator na kontroliwa na Derek. Sasa ni jamaa wetu ainuliwe hapa basi, ainuliwe na jamaa wetu Carl Weathers. Hulk Hogan vurutu wiko upande wa ndani hapa basi na jitu Carl Weathers. We kumweka upande wa ndani Hulk Hogan star kama hiyo shasha. Watakuja tu hapa hapa papa hapa ndipo watarudi, goja utaona. Wataenda halafu warudi hapa, msiwe na wasiwasi. Lakini wanastaajabu ya Musa kabla hawajaona ya Firauni. Sasa ati wanawagojea warudi hapa wawaue. Kidogo elevator ikasimamishwa automatically kutumia remote, kitu ambacho jangili hajawahi fikiria. Ikasimamishwa automatically. Kusimamishwa automatically hapa basi waliteremka mbio mbio. Kwanza walichomoka kitambo magaidi wafikiri kupiga marasasi. Shannon Tweed, Hulk Hogan, Carl Weathers pamoja na yule mtoto wameshateremka. Cheki Operation Calculated Move. Kusema wafikirie venye watafanya already, basi akina Hulk Hogan wanaingia kwa dinga, basi wanatamburuka. Cheki. Mimi ni moja wao. Gai, mko wengi wabaya. Fasta fasta, hakuna cha kupoteza wakati. Ndani ya dinga speed speed na kutamburuka. Wa ala, jangili hawajawahi ona hivyo. Nini? Kama ni mtoto nitatafuta mwanamke mwingine, nitazaa mwingine. Siwezi taka watu wakuja kwangu namna hiyo. Hai, hii ni kudharauliwa. Jangili aliwachana na ule mtoto na akasahau na yeye, na akasema hata waitaka hata kuona mamake hata mtoto wake. Juu kama watu wanaweza kuja kwake kuwa na ulinzi stari kama hiyo, wachukue mtoto na waende na yeye, hauwezi akataka mtoto kama huyo tena. Wanaitwa wana Special Ops, Special Operations. Hulk Hogan, Shannon Tweed. Mtoto pia akaweza kuchomoka, ndiye huyo. Larry, asante sana, mamake aliweza kuenjoy sana. Ridadi pozi kibisha. Na kisha basi Derek, Carl Weathers, Shannon Tweed, Hulk Hogan, mission accomplished. Asante sana. Mama aliweza kuenjoy mwanzo uchungu wa mwana aujuae mama na utamu wa mwana aujuae baba. Uchungu wa mwana aujuae mama, utamu wa mwana aujuae baba. Waswahili walipokutana na wahenga na waganga wakasema utamu wa mwana aujuae baba, lakini uchungu wa mwana aujuae mama. Na ndio maana basi mama ameamua kukaa na mtoto wake. Mwanzo yeye anajua uchungu alioweza kuhisi, lakini babake anajua tu utamu alioweza kuhisi. Aliweza basi kuwapa haga, aliweza basi bila shaka pale kwa haga wote na kuambia manze shukran. Mwanzo hakuna kiasi cha pesa ambacho angeweza kuwaripa ambacho kinatoshana na mapenzi aliyonayo kwa mwanawe. Hata hivyo alipata mtoto wake basi na akaenjoy, na ilo hakuna siku, hamna wakati ambapo basi yule bwanake atajaribu tena kuja kucheza na ule mtoto, kisha na maana ameogopa venye ameweza kuandaliwa calculated move. Shannon Tweed aliweza kuenjoy zaidi mwanzo pia yako na mtoto wake ambaye anakaga na bwanake. Rich anakuwa basi bila shaka pale ndiye mamake. Shannon Tweed ako na mtoto, mtoto anakaga na bwanake baada tu ya kudivorce na mahakama kuamua mtoto akae na baba. Mwanzo mama ni wazimu na kila wakati yuko kwenye maisha.
Oh, thanks, boss. Hey.
Lakini Carl Weathers anamwambia Derek, never call me boss. We are partners, man.
Partners. All right. Anyway.
Lakini sasa hata hivyo kuna kitu kingine mtazamaji nataka ushike. Kukiwa kuna mtu fulani ambaye amekuwa wanted. Yani wewe ni wanted. Unaona? Wewe ni wanted by the government. Serikali inaletaga hiyo list hapa. Hawa wanakutafuta, wanakupeleka. Nero serikali ikiandika wanted inaandikaga wanted and reward. Mkileta huyu mtu mtapatiwa pesa kiasi fulani. Sasa hawa wanatafutaga watu wanawapeleka. Sasa kuna jamaa kwa hapa amekuwa wanted kwa jina la Kiarie. Na kila wakati Hulk Hogan akitazama picha ya Kiarie anaona kama ni Sarkissian. Unaona? Kila wakati akicheki anaona kama ni Sarkissian. Sasa hapa basi ile picha inamsumbua sana. Kuna watu wengi ambao ni wanted na kuna reward. Kuna watu wengi sana ambao serikali inawahitaji, wanted by FBI, wanted by DEA, wanted by CIA, wanted by Kenya Special Forces, wanted by Kenya hivyo. Lakini kuna Kiarie, Kiarie wanted by FBI. Kila wakati Hulk Hogan akimtazama anaonekana kwamba basi ni Sarkissian. Niliwa Sarkissian ndiye aliweza kuangamiza wanajeshi wake Hulk Hogan. Kikosi cha wanajeshi ambao alikuwa anaongoza Hulk Hogan kiliangamizwa na Sarkissian. Unaona huyu shisha Kiarie. Sasa Hulk Hogan akicheki Kiarie Leonard anaona kama ni Sarkissian. Anacheki ndani ya macho anaona huyu ni Sarkissian. Hii ni plastic surgery jamaa amefanywa. Hakuwa anafanana hivi wakati alimuona, lakini haya macho, ili watu wakifanywa plastic surgery hawezi fanywa macho. Sasa anaona hii picha, huyu hata kama anajiita Kiarie Ronald, huyu ni Sarkissian.
And tell me you don't know who that is. At the eyes. Look at the eyes.
Hell, I've been on a plane for 10 hours, man. Just tell me what's on your mind.
It's Sarkissian.
No way, Mike. Come on. I don't think so. Says here the name's Reynolds.
Small time, $15,000 bounty.
Lakini Hulk Hogan anaambia manze, huyu ni Kiarie Ronald. Huyu sio Sarkissian. Sarkissian alikufa kule upande wa Syria. Mwanzo Sarkissian aliweza basi kulipua meli na ikasemekana ati Sarkissian amekufa hapa basi kwa meli kule upande wa Sabra Shakapara wa Syria. Lakini Hulk Hogan anadai haya macho mimi nayaelewa. Hata kama amefanywa plastic surgery, huyu ni Sarkissian. Manze huyu ni Sarkissian, huyu sio Kiarie Ronald.
Look.
Huyu jamaa ni wanted ndio, lakini sasa hii ni plastic surgery alifanyiwa. This is Sarkissian, man.
He stages his own death, makes himself up to look like this guy. He takes up with who? Known associate of Hamid Jamal.
Yeah, huyu jamaa sasa ni wanted, anafanya kazi na Jamal. Na Jamal hapa basi bila shaka pale ni watu ambao wanarevengea Saddam Hussein. Unaona? Yaani huyu Kiarie Ronald amekuwa wanted na FBI, juu inasemekana wanafanya kazi na Jamal. Na Jamal ni watu ambao wanalipua sehemu fulani na tofauti tofauti za Amerika wakifanyia Saddam Hussein revenge. Ati venye Saddam Hussein aliweza kuuawa na serikali ya United States of America. Sasa Jamal wanafanyia huyu Saddam revenge. Lakini sasa naye Kerry Ronalds ni wanted by FBI kwa kushirikiana na Jamar. Nataka ushike ni uelewa vizuri zaidi. Kuna karatasi kwa hapa ya jamaa ambaye ni wanted. Jina lake ni Kerry Ronalds. Inasemekana Kerry Ronalds wanafanya kazi na Jamar. Na Jamar inasemekana hapa basi ni terrorist ambaye anarevengea Saddam Hussein. Anaua wa Amerika akifanya revenge ya kifo cha Saddam Hussein. Unaona? Kwa hivyo sasa huyu sasa Kerry Ronalds ni wanted by FBI kwa kufanya kazi na Jamar. Jamar ambaye anarevengea Saddam Hussein. Lakini hata hivyo hapa basi bila shaka pale Shannon Tweed alikuja kumuuliza Hulk Hogan, huyu Sarkissian ni nani? Mwanzo Hulk Hogan anaona picha yake Kerry Ronalds, anasema ati Kerry Ronalds ndiye Sarkissian. Sasa alianza kuelezea manzi kwa maana kweti Sarkissian wakati mmoja yeye hapa basi bila shaka pale Hulk Hogan wakuwa upande wa Iraq kwenye mission ya kuokoa wana UN officials, Watu ambao walikuwa wanafanya kazi na huduma ya jumuiya ya madola, yani basi jumuiya yani United Nation.
UN observer.
Watu ambao walikuwa wanafanya kazi na United Nation walikuwa wametekwa nyara. Hulk Hogan wakaitwa kwenda kuwaokoa. Wakati walikuwa wanakata waya wapenya na kuingia upande wa ndani, kukatupwa kemikali fulani ikawaangamiza kikosi, ikakiangamiza kikosi cha wanajeshi wake Hulk Hogan. Ni venye tu Hulk Hogan alipata basi chemical gas, gas mask yani, akapata gas mask haraka, lakini wanajeshi wake wengi sana wakakufa kwa ile kemikali. Unaona, wakakufa kwa ile kemikali yenye ilikuwa imetengenezwa na Sarkissian, na ndiye alitupa ile chemical kuangamiza wanajeshi ambao walikuwa wanafanya kazi naye Hulk Hogan. Haya yote Hulk Hogan anaelezea. Hulk Hogan akaendelea kuelezea kwamba na kueti baada ya hiyo alifuata huyu jangili mpaka upande wa Mexico.
There was nothing you can do, Mike.
Sikiza.
There was something I could do, and I did it. I went after the man that made that poison, the death merchant. That's what they called Sarkissian. I was right behind him in Morocco.
Ama sio Mexico, upande wa Morocco. Akaenda upande wa Morocco. Akiwa Morocco, Sarkissian akaendelea na kazi ya kuua watu juu ya uoga wa Amerika na watu ambao wanasupport wa Amerika. Sasa leo yeye alikuwa amekuja kutupa kombora kuangamiza kina mama na watoto. Kidogo hivi Hulk Hogan akamfuata upande wa Morocco, sio Mexico, Morocco. Hulk Hogan akamkamata na akamshika, lakini kwenda kummaliza kukachomoka jitu fulani rikanyonga Hulk Hogan, likamchomoa gas mask. Unaona? Likamchomoa gas mask.
My lungs wrong.
Na hapa ndipo aliweza kumuona akiwa karibu sana Sarkissian. Lakini Sarkissian yeye na magaidi wake wakaenda karibu sana Hulk Hogan akufe, lakini Carl Weathers akaingia akamvarisha Hulk Hogan mask. Design kama hiyo. Unaona? Carl Weathers akaingia akamvarisha Hulk Hogan mask. Maisha ya Hulk Hogan kwa kastari kama hiyo. Sarkissian akaua wanajeshi wake upande wa Iraq. Hulk Hogan akamfuata upande wa Morocco. Karibu sana amshike, lakini akanyongwa na jitu fulani. Maisha yake akaokolewa na Carl Weathers. Na sasa yeye anaamini Kerry Ronalds ndiye Sarkissian na lazima amfuate Sarkissian. Sasa kuna jamaa fulani na kuaga kimenyi wa Rorote kwa maofisi za FBI. Kuna jamaa moja aliwacha kazi kwa wana FBI, lakini anakuaga mjua mambo yote, Mr. Know-it-all.
Yeah.
Sasa hao waliamua kuja kumuuliza kama kweli Kerry Ronalds anaweza kuwa ndiye Sarkissian. Sasa naye ofisi yake inakuwa pahali ambapo utazunguka cheki pahali ambapo kuna fanana. Mnapita hapa unaona panafanana, panafanana hapo mbele. Mnapita hapa mnapata hapa basi panafanana tena na hapo mbele. Sasa utazunguka uzunguke uzunguke uzunguke. Na walizunguka wakitafuta ofisi zake basi Martin Kove. Ai, mpaka ikabidi sasa wakuja kuuliza. We, mtu wako peke yake, Martin Kove ofisi yake ni gani?
D7?
Iko pale. Anakuwa pale ambapo huwezi jua. Mwanzo wamezunguka karibu risali zima wakitafuta ofisi zake Martin Kove. D7 ndipo anakuaga Martin Kove. Na huyu tu ndiye anaweza waambia ukweli kuhusu Sarkissian. Mwanzo aminika ati Sarkissian alikufa. Kwanza akacheka kama kuna mtu ameona, akafunga. Inasemekana ati Sarkissian aliripuka na meli kule upande wa Syria. Akapiga hug. Abiro chwadi mataka hinyo. Ukijaribu kunipiga hiyo hug na kuangamiza. Martin Kove. All right. Na mtazamaji, nataka ushike ni uelewe vizuri zaidi. Kwa ofisi za akina Carl Weathers kuna jamaa amewekewa wanted kwa jina la Kerry Ronalds. Unaona? Amekuwa wanted kwa jina la Kerry Ronalds. Lakini Hulk Hogan anasema kwamba na kuiti Kerry Ronalds ndiye Sarkissian mwenye alihusika na kifo cha wanajeshi wake. Unaona? Lakini kwa picha Kerry Ronalds hafanani na picha yake Sarkissian. Huku Hulk Hogan anadai Sarkissian ni plastic surgery alifanywa na akabadilisha jina akajiita Kerry Ronalds, wala ni yeye yule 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 gaidi. Hivi ndivyo Hulk Hogan anadai. Kitu na ambacho sasa kina Carl Weathers wanakataa. Wanasema mwanzo wakiingia kwa kompyuta watoe picha yake Sarkissian, picha ya Sarkissian inatoka na inaelezea kwamba alikufa kwa meli kule upande wa Syria. Wakichomoa picha yake hapa basi Kerry Ronalds inachomoka, inasemekana basi ni jangili.
Jangili ambaye anafanya kazi na akina Jamar. Jamar ambaye ni terrorist ambaye ako based upande wa Saudi Arabia. Jamar ni terrorist ako upande wa Saudi Arabia na anafanyiaga Saddam Hussein revenge. Anaua wa Amerika akifanyia Saddam Hussein revenge. Hivyo ndivyo kompyuta inaelezea. Lakini sasa huyu Martin Kove ni Mr. Know-it-all. Mwanzo alikuja basi akatoa picha, akaambiwa tunataka kujua kama Sarkissian ndiye Kerry Ronalds. Bas walikuja akatoa picha. Sasa ni picha yenye tumeona kwa screen mtazamaji ni yake Sarkissian.
You get.
Tunataka kujua ukweli. Martin Kove anamwambia sikizeni, mimi hakuna kitu ambacho sijuagi.
Question.
Hamna kitu ambacho sijui. Mwanzo hiyo ndio kazi yangu. Mimi ni Mr. Know-it-all. Kama kuna kitu chochote unataka kujua kuhusu terrorist, unaniuliza. Akaambiwa basi ndio huyo Kerry Ronalds. Tunataka kujua kama Kerry Ronalds ndiye Sarkissian. Hiyo ndio mission yetu hapa.
You know the story?
Ah, mtajua tu saa hii.
Oh.
Okay.
Fled Syria aboard a chemical ship. It hit a storm off of Crete. It was a fire.
Picha ikachomorwa ndio hiyo yake Sarkissian.
I understand. Right?
A chemical explosion of fire, sharks.
Sarkissian alikufa, alikufia kule upande wa Syria, alilipuka, nyama zake zikakuliwa na meli. Ndio sasa picha yake Kerry Ronalds. Unaona? Lakini kuchunguza wakaona, wakichunguza wanaona sasa kuingia kwa kompyuta wanaona venye alifanywa plastic surgery. Sasa wanaona venye Sarkissian alifanywa plastic surgery akajiita Kerry Ronalds, ndio huyu Sarkissian. Cheki maneno mtazamaji, unaona ndio huyo, alafu akafanya plastic surgery akawa Kerry Ronalds, ndio huyo. Haya, jamaa huyu no huyo huyo. What? Ndio huyo Sarkissian anaenda anakuwa Kerry Ronalds.
So you go.
Kumaanisha this a fucking plastic surgery. Sarkissian ndiye Kerry Ronalds. Ni venye alifanywa plastic surgery. Kufanywa plastic surgery akageuka na akajigeuza jina, akawacha kujiita Sarkissian juu alikuwa ameua watu wengi sana na akawekwa wanted. Sasa akawacha kuwa Sarkissian akawa Kerry Ronalds.
Man.
Na serikali ya Amerika imeweka $1 million kwa mwenye ataweza kumuua. Umlete America either dead or alive. Ukifaulu kumuua utapata $1 million. Sasha told you that million dollar is ours. What? $1 million? Hey. Na mimi ndiye ambaye nimewaambia hiyo story, alafu mniache hapa nikifanya nini? Bas, kazi imepatikana, kazi ni kazi. Kogathite muno.
Yeah, I'm just saying, listen.
Wase, yani venye nataka kusema ni kuwa tutafanya hii kazi pamoja, juu hamwezi niacha hapa. Hey, $1 million.
Is alive. There's still $1 million bounty on his head. Andy, where are you going? Oh, I'm going with you to talk to Mike.
Oh, no thanks, Andy, really.
Hatutakagi mtu mwingine. Nini? Mimi lazima niwaandamane. Mimi niwapee siri. Kwa hivyo lazima basi ofisi yangu bye. Nimeenda na hapo. Hodi. We na wewe. Akadai
Looking for this place for 45 minutes.
nimetafuta hii ofisi for 45 minutes.
You?
Ako wapi Hulk Hogan? Kwani hayuko hapa? Haya. Si tunadhani mko na yeye. Carl Weathers akasema I know where he is.
I know where he is.
Kumbe Hulk Hogan ako upande wa Saudi Arabia. Territory za terrorist ndipo anakuingilia sasa zaidi hapa. Basi ukipenda Hulk Hogan mwanzo anajua akitaka kumpata Sarkissian amtafute Jamal Bash, na hizi ni territory zake Jamar. Jamar ni terrorist, anawaangaza waga na waangamiza wa Amerika akifanyia Saddam Hussein revenge. He's an anti-America. Ndio huyo Jamar Shasha anaendelea kununua masilaha. Cheki, yeye ni terrorist, yeye ni terrorist. Jamar ni terrorist, ako kwenye kikosi cha Al-Qaida, ni muungano wa watu kama vile Al-Shabaab. Jamar Shasha ni muungano wa watu kama vile Al-Qaida na Al-Shabaab. Wanaendelea kununua vifaru Shisha. Cheki maneno, wanaendelea kununua vifaru huku. Basi elewa, hawa ni materrorist, hawa ni wana Al-Shabaab, hawa ni wana Al-Qaida. Why? Cheki maneno huku basi, lakini kufumba na kufumbua macho Hulk Hogan alikuingilia kwanza, alikuingilia stari ya unyama shasha, akiwa Kimansoro. Hulk Hogan shasha akiwa Kimansoro, manza alikuingilia design kama hii shasha, cheki maneno. Hulk Hogan alikuingilia, cheki Hulk Hogan shasha, wanenenenenenene. Hulk Hogan ameshakuingilia tayari, ndio huyo Hulk Hogan. Walala, Hulk Hogan, Hulk Hogan amekuingilia Kimansoro, anataka Jamar ili Jamar amwambie pale ambapo Sakestian alipo. Ninataka Sakestian, na ili kupata Sakestian lazima nipate Jamar.
Everybody be cool. Hands in the air. Nobody move. I just want to talk to Jamal.
Nataka kubonga na Jamal. Ah, wana Al-Shabaab walijamu ati wakamwanza, lakini wanaanza nani? Akona automatic machine guns nani? Hulk Hogan akona automatic machine guns, ako Kimansoro. Hulk Hogan, Hulk Hogan, ai cheki venye na wandaria shisha. Hulk Hogan shisha, nataka Jamal, chukua star toka, unakuja kupata, unapata nani? Jamal ndio huyo. Wasee wangu, watu wengi. Watu wengi kitu gani? Kwanza alitegwa, cheki, alitupwa silaha akategwa stari gani? Jamal, Jamar, Jamar. Santa. Hawa wengine toka. Mnakuta nani? US Special Forces Retired Commando. Lakini kumbe Jamar anakuwaga amekomboa Russians Spetsnaz. Cheka maneno. Hulk Hogan kumkamata kule kuingilia Spetsnaz, Spetsnaz, Russians Special Forces. Ah! Makosa. Cheki venye wana Russian Spetsnaz wanakuingilia. Wa! Hawa ni masenara wake Jamar. Kitu kama hiyo shisha. Russian Spetsnaz. Cheki. Wa! Hulk Hogan okabamano wake beti. Aya, one touch. Wanaitagwa Russians Spetsnaz. Na hao abana machizo. Sasa jamaa wetu alikamatwa stari kama hiyo, na hakika Sakestian mwenyewe ndio huyo shisha.
Why should I trust
Serikali ya Amerika inamtambua kama vile Kiari Ronalds, lakini yeye sio Kiari Ronalds, yeye ni Sakestian, na yeye ndiye aliweza kuangamiza wanajeshi wengi sana wake Hulk Hogan. Na this time round Jamar ametengenezewa kombora na Sakestian. Unaona, chemical weapon, kombora ya kikemikali ambayo inataka kutumwa hapa basi sehemu moja kule pale United States of America ikawaangamize raia wa Amerika. Ele wa Jamar nia yake ni kurevenge kifo chake Saddam Hussein. Kwa hivyo Jamar ametengenezwa kombora hapa basi na huyu gaidi kwa jina la Sakestian. Ametengenezewa kombora na Sakestian, kombora ambao wanataka kuituma United States of America. Lakini hata hivyo Sakestian alimcheki Hulk Hogan akamkumbuka. Naye Hulk Hogan pia akamkumbuka. Huko Sakestian akamkumbuka Hulk Hogan. Kamwambia I remember you. Just a cheeky Spetsnaz. Ray, we goja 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 goja. Wa! Spetsnaz.
you here?
Kamwambia Hulk Hogan, nakumbuka niliua wanajeshi wako wengi zaidi. Lakini Hogan alimwambia in one way or the other I'm gonna kill you.
But then I've been busy. Of course, this isn't the face I would have chosen, but they were all out of Brad Pitt.
Yeah, nimekuwa hapa basi busy nikifanywa plastic surgery. Huenda basi unashindwa what happened to me, but nimekuwa busy nikifanywa plastic surgery. Wa Amerika hamsikiagi. Kwa nini mliua Saddam Hussein? Mlitoa shughuli kwenyu mkakuja kuzileta Iraq kwa nini? Kwani nyinyi ni akina nani? Ha? Mbona msidiri na mambo zenyu kwenyu? Kwa nini mkuja upande wa Iraq? Mkaiba mafuta, mkaua president wa Iraq, mkaharibu nchi ya Iraq. Saa hii inakaa kama ni jangwa. Juu tu mlikuwa mnataka wizi wa mafuta. Kwa nini hamtumiagi mafuta yenu yenye mmeficha wa Amerika? Kama kuna mashetani duniani ni nyinyi. Kwa nini mnakuja kuiba mafuta? Lakini Hulk Hogan alimwambia sitaki kujua venye serikali inafanya.
Mimi najua wewe uliua wanajeshi wangu. Lakini hata hivyo Hulk Hogan aliambiwa nitakudunga hii shindano and you have only 72 hours to live.
But the fact is, you have 72 hours to live.
You have 72 hours to live. Shika yeye. Ili uambie wa Amerika washughulike na shughuli zao. Kwa nini mnaendaga tu zile nchi ambako kuna mafuta ili muibe mafuta? Nani ajui nyinyi ni wezi? Nani ajui nyinyi wa Amerika ndio mlitoa vita upande wa Kongo ili muweze kuiba madhahabu? Tumewajua nyinyi wa Amerika, nyinyi ni mashetani. Pelekea hiyo message President wa Amerika na Britain na wengineo, uambie Waarabu tumejua nyinyi wa Amerika ni wezi. Mnakujaga kwa nchi tu ambazo ziko na mafuta, mnakuja Libya, mnakuja Iraq, mnakuja tu sehemu ambapo kuna mafuta. Kwa nini hamuendi kutoa vita Somalia? Kwa nini hamuendi kushambulia watu wa Somalia? Juu hakuna mafuta ya kuiba. Na hii kombora naituma upande wa Amerika. Hulk Hogan amewachia message, aambie serikali ya Amerika iwachane na nchi za Waarabu. Waarabu wamejua wao ni wezi wa mafuta. Lakini hata hivyo Hulk Hogan amedungwa shindano yenye after baada ya masaa 72 Hulk Hogan atakuwa amekufa. Sasa huyu naye jamaa alimwambia unajua namna gani?
Dead.
In 72 years, in 72 hours you will be into 72 pieces.
I once knew a man who had no nose, but he couldn't see how ugly he was because he had no eyes. In 72 hours, you can be in 72 pieces.
You're gonna be into 72 pieces. Nitakuwa nimekutoa macho hata utaona uko na sura mbaya namna gani. Lakini right on time. Carl Weathers, Shannon Tweed na Derek wakakuengaria shasha. Hulk Hogan akajifungua design kama hiyo shasha. Jamaro tapenda. Wewe Hulk Hogan Jamar ukabamano wake beti. Utaniambia kombora mnaenda kutupa wapi? Carl Weathers. Hapa ni upande wa Saudi Arabia. Territory hapa basi ni basement za kimagaidi. Basement za wana Al-Shabaab. Upande wa Saudi Arabia. Derek, Carl Weathers, Shannon Tweed na nyakati ni za mchana mchana. Walelele, ikiwemo Martin Kova. Wana Al-Shabaab wanaona moto shasha. Wana Al-Shabaab mandugu wao wana Al-Qaeda wanaona moto shasha. Cheki maneno. We Shannon Tweed, Kurwe Asanta, Dereka, Martin Kova, Carl Weathers. Aya, asante sana. We Kurwe, asante sana. Walelelele, mchezo kando. Kurwe pozi kibisha. We kumekujwa. Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab kitu gani? Ati Al-Shabaab. Al-Shabaab kitu gani? Al-Shabaab mandugu wa to mandugu wao Al-Qaeda. Wa US Special Forces Retired Commandos, Carl Weathers, Shannon Tweed, Derek, bila kusahau Specialist Martin Kova. Haya, wewe ndio tunakuja kuokoa. Haini road ndĩrenda gũtinia haha. Kuna mtu nataka kutoa mapua. Okabawe. Lakini alimwambia Hulk Hogan namna gani? Sikiza.
You can make me talk, but you can't prevent our missiles from striking at your heart.
Yeah, you can make me talk. Huenda mtanitesa mpaka niwaambie missile inaenda kutupwa wapi, lakini hamtazuia hiyo missile kuanguka United States of America.
But we definitely want to hear all about your plans to make America grovel.
Tunataka tu tuambie. Mwanzo sisi tunaweka tu stima kwa makangale yako, unatuelezea kila kitu.
72 hours.
Hospital.
Manze unahitaji kutembelea hospitali. Lakini alikuwa anatuambia ni kubaya, ni kubaya tena zaidi. Mwanzo hiyo kombora ikifika United States of America, so many innocent people are going to die.
Payback for the Gulf War.
It's a payback for the Gulf War. Wanarevenjia kifo cha Saddam Hussein.
By the time we know about it, there'd be a missile in our lap. Jamal says a million people would die.
So many innocent people are gonna die. Na inatupwa wapi?
The target is Seattle.
Sierra. Na huko ni kwa mtoto wake
Seattle's where my daughter lives.
Shannon Tweed anakaga. Sierra. Pale mtoto wake Shannon Tweed anakaga. Oye. Sierra, United States of America ndiko kombora inataka kuja kutupwa. Sasa madaktari walikuja wakajaribu kutafuta antidote. Wakatafuta antidote. Elewa Hulk Hogan amedungwa na shindano. Wakatafuta antidote. Wakajaribu kutafuta antidote. Wakang'ang'ana. Wakaleta basi madawa zote na wakatumia ujuzi wote, lakini ikifika hapa inashindwa kukura virus. Unaona inang'ang'ana kukura virus. Inashindwa. Hakuna antidote walipata. Hamna dawa. Tutafanya nini? Hapa ndipo sasa anakuga na Richiki akaona hapana. Mwenye alitengeneza hii sumu ndiye tu anaweza kuwa ako na dawa. Sasa alikuja Karwetha. Ai bwana, wewe mnafanya yako kitu gani fana? Funa fana ai fana mwana wewe fana funajaribu fuendeko wapi fana funajueko fu wewe fu mwenyewe ni fu mgonjwa. Funahitaji fukuleko fu ingoho, fukureko fana, fukureko fukuku fu nyumbani fana, fukureko futawa. Lakini alimwambia acha mambo ya ubaruya hapa Carl Weathers. Mwenye alitengeneza sumu ako na dawa. Na sitakaa hapa ningoja madaktari wakisema amekosa dawa. Mwenye alinipa sumu atanipatia dawa.
Virus.
Live and direct. Mwenye alinipa sumu atanipa dawa, anipe anipe na anipatie.
Trying to formulate an antidote.
Sasa madaktari wakuja kumwambia, lakini hapa basi alikuwa ananiambia daktari vizuri zaidi. Mwenye alitengeneza sumu ako na dawa.
That's me in the first place.
He's talking sense. You make a poison, you can unmake it. If you were handling that stuff, you...
Ya, mwenye anatengenezaga sumu ndiye tu anakuaga na dawa. Kwa hivyo kama tunataka dawa, chukua hizi mashindano zako. Kama tunataka dawa, lazima tukatafute hapa basi huyu Sarkissian
6 hours left, so there's not much time.
kwenye headquarters za wana special operations. Sasa pahali ambapo lile kombora linaenda kutupwa, linaenda kutupwa basi upande wa Canada. Kwa hivyo lazima akina Hulk Hogan waelekee moja kwa moja upande wa Canada, wasimamishe lile kombora. Mwanzo lile kombora basi ni kitu ambacho ni hatari kubwa kwa maisha ya wananchi wa United States of America, zaidi upande wa Sierra. Mbali na hivyo, Hulk Hogan lazima akatafute lile jangili ili liweze kumpa antidote, yani ina maana dawa ya kuangamiza virusi ambazo basi ziko ndani yake. Washalala welele yaye.
You see this work? An M4A1 with an ACOG sight. No one working in a copper mine needs a weapon like that.
Kwa hivyo kulingana na picha za satellite, kuna sehemu fulani ya Amerika basi ati inasemekanaga kuna factory, na kwa hiyo factory kumbe watengenezaji vitu za kawaida, wanatengeneza makombora. Lazima basi akina Hulk Hogan waweze kukuingilia raza hizo haraka tena basi bila shaka pale iwezekanavyo, ili waweze kupata wale magaidi kabla hawaja launch, kabla hawajatupa lile kombora. Mwanzo unasikia lile kombora litakuwa basi na madhara kubwa zaidi kwa watu United States of America. Na penye ambapo lile kombora na plani wa kutupwa ndipo anakaaga mtoto wake Shannon Tweed. Kwa hivyo ilibidi Shannon Tweed aweze kupiga simu basi aone kama ataweza kubonga na bwanake, ili ambie bwanake wahepe watoke upande wa Sierra, mwanzo magaidi wameplan kutupa kombora. Na venye ambavyo basi bila shaka pale wanaponea ndivyo ambavyo muda venye ambavyo wanaponea ndivyo muda unaisha. Mwanzo muda unayoyoma, kisha na maana Hulk Hogan alikuwa na 72 hours, sasa ako na 25 hours ya kuishi. Shannon Tweed tafanya namna gani shisha? Haya, cheki naye nipo venye zinatokomea toko. Haya, alright. Sasa ikawa ni vivyo hapa basi bila shaka pale Shannon Tweed alikuja kupiga mawasiliano lakini akapata bwanake hayuko karibu.
Now, probably out with some really hunky guy. But if you leave a message, I'll call you back soon. Bye.
Hakupata bwanake, alipata bibi ya bwanake. Mwanzo wakati waliachana na bwanake, bwanake aliweza kupata bibi mwingine. Wafanye nini maskini wa Mungu, wala watende nini? There is only one way in and one way out. Hakika lazima waweze kuingia upande wa Canada, waweze kutafuta hapa basi wale magaidi, na bila kupoteza wakati, kwa hakika waweze kuwaangamiza. Wow. Na nyakati ni za usiku usiku. Sasa walianza kujongerea jongerea design kama hii. Derek, Terry the Hulk Hogan, Carl Weathers na Shannon Tweed Shisha. Hapa ndipo yaaminika kombora litakuja kuraunchiwa, litumwa likielekezwa United States of America. Wako chonjo, wako macho, wako standby kabisa. Mlinzi, ngai wewe, kuna kunyongana usiku. Oi. Kisho hedhuya karash. Washalala. Territory zenyewe nizo hizo. Hapa ni upande wa Canada. Ana nyakati za usiku usiku. Sasa waliweza kuingia kura upande wa nani? Kuweza kuvamia hizi territory lazima kwanza watege makombora. Kwa hivyo walichora plan.
12 minutes to full light.
Wako na dakika 12. Shannon Tweed na Derek wakatege makombora. Carl Weathers na Hulk Hogan watafute. Carl Weathers na Hulk Hogan watafute lile kombora. Watafute tena vizuri zaidi lile kombora, wajue para mapara na kuja kuraunchiwa kwa zile zile territory za wale magaidi huko upande wa Canada. Lakini Derek alikuja kumuuliza Shannon Tweed, kusema ukweli hapa duniani kuna mtu anaweza kukuoa kweli? Can you get married? Will you? Can you ever? Is it possible?
H. Bet you're getting married, you know?
Bet you get married. Maza kamwambia sasa nani anaweza oa mtu kama mimi? Juu kabla hatujalala lazima kwanza unipige. Na kupata mwanaume anaweza nipiga mpaka nilale hakuna. Niwe hakuna wanawake wanakuwa hatari kama hawa. Mimi nilikuwa nimeoa Cynthia Rothrock. Wacha nikwambie mtazamaji, ile vita nilikuwa ninagogwa. Usiwahi ona ati demo anajua vita udhani ni mchezo. We, mtu anagogagwa sana. Mimi nilipigagwa baka nikasema sitaki kukugudha ororo. Bana chiza. Ha, sasa ikawa ndivyo hivyo. Shannon Tweed wako upande wa ndani. Ni kweli mtazamaji, usiwahi jaribu kuoa. Hata wakati niliwachana na Cynthia nilikuja nikaolewa na mwanajeshi mwingine. Ati sasa wakati wanaenda Somalia vita anafanya practice na mimi. Ati unajua kesho tunaenda kupiga Al-Qaeda. Ananitandika tu bure. Ananitandika, ananitandika, ananitandika bure tu. Haya, Hulk ndio wanatoa kibao kichuma kikubwa kabisa ili wapenye upande wa ndani. Ni kweli mtazamaji, juzi ile vita nimeonwa. Demu wangu anaitwa Sergeant Segei. Ananipiga tu bure tu ati kesho tunaenda Somalia kupiga Al-Shabaab. Sasa wacha nifanye tizi na we. Ninagogwa teke pap. Ninagogwa ingine pap. Ananikanyaga makagari ting. Unaona? Nilipigwa vita ingine hujaiona. Sasa na mimi nikaihuria kanka nikapaga kujuruka ting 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 ting. Kuihuria nikatoroa bunduki. Nikapigwa risasi ya kichwa tap. Uzuri kichwa yangu ni ngumu siku kufa. Mungu akadi. All right. Sasa basi tukuje kuona venye mambo yalivyo mwanzo. Sasa Shannon Tweed wamejifanya wafanyikazi mwanzo kwenye hizi territory, mtazamaji, kwenye hizi territory kuna wafanyikazi wengi zaidi. Sasa wao walivalia helmet, wakavaa uniform ya wafanyikazi wa rais, wakajifanya ati wao ni wafanyikazi, kisha wakaanza kutega makombora. Waona? Ndio huyu Derek amevalia helmet sasa ati wao ni watu wa janta, lakini wanatega makombora. Wanatega makombora zenyewe hizi. Tazama dogo radha, mpenzi mtazamaji. Shannon Tweed wanatega makombora ara zenyewe hizi, tazama.
Wanatega makombora ara zenyewe hizi. We cheki maneno. Hulk Hogan nao ndio hawa wanataka kujua hili kombora litaraunchiwa wapi. Aha. Tega makombora kwa transformer ya stima. Manzi wetu Shannon Tweeds, endelea kutega makombora maridadi. Pozi kibisha Derek tega do. Hizi ndizo territory za kimagaidi shisha washalala, na hapa yaaminika ndipo ambapo Sir Christian ripo.
Looks like we've come to the end of the line here. What do you think? You think you can make it? Well, we came this far. Might as well want all the rides. Let's do it.
Walinzi wako wengi zaidi, lakini akina Hulk Hogan hawataki kujua. Walinzi ni wengi sana tena zaidi, lakini akina Hulk Hogan matanga manya. Pozi kibisha tega makombora nyingi zaidi Derek, kisha kauma vako anamngojea sasa Shannon Tweeds. Yamngojea sasa lakini kidogo hivi manager alimuona Shannon Tweeds. Ai, tushaandika watu, lakini huyu tangu lini tukaandika wanawake araizi? He, wewe uliandikwa lini? Nidanyitwo ni umei. Ato anyitwo ni umei. Nasikia kukunia. Unasikia kukunia wakati nakuuliza uliandikwa kazi lini? Sasa hapo ndipo basi walijua sio kuzuri. Bash.
Hey, Manny!
Kimemia.
Come by here.
Umeona dem fulani amepita hapa? Oliaso uguo. Unatusubua hapa na wewe ni manager venye unatusubuaga akili. Haya, aisuru. Cheki maneno. Shannon Tweeds ndio huyu ameuma vako. Mwanzo hawezi akataka kujulikana yeye sio mfanyikazi wa rais. Hawezi akataka kujulikana. Naye Carl Weathers ndio hawa wakiwa na jamaa wetu Terry the Hulk Hogan. Terry the Hulk Hogan. Kisha greenhouse yenyewe ndio hiyo. Yaani greenhouse ni pale ambapo lile kombora linatengenezewa sasa. Bash. Ndilo hilo. Wanaliunda lile kombora na kisha walitumia mara moja kura United States of America likawaangamize mamilioni ya watu wasio na hatia. Just imagine likawaangamize mamilioni ya watu wasio na hatia. Kisha Sir Christian mwenyewe ndio huyo. Sir Christian mwenyewe ndiye huyo nani? Sir Christian manze mwenyewe ndiye huyo. Wow. Sir Christian. Na sasa ametengeneza a very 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 dangerous chemical. Kisha ile kemikali sasa itatupwa kama kombora. Ikitupwa kama kombora, pahali ambapo itaanguka, watu tu wakibreathe, unaona, wakipuliza ama wakipumua hapa, basi ile hewa oye, wataiaga dunia. Licha na hivyo, mimea itakauka, wanyama watakufa, na vizazi zijazo zitazaliwa zikiwa virema. Vizazi vijazo vitazaliwa vikiwa vilema. Kombola ndio hiyo. We chunga we. Huyo ni Sir Christian. I'm gonna kill him, man. Alinidunga shindano. Licha na kuwa aliua wanajeshi wangu, huyu jamaa amenikosea sana tena zaidi. Akaangamiza wanajeshi wangu na sasa tena juu ya hayo akanidunga shindano. Plus ninahitaji anipatie dawa. Niko na haja na huyu mtu mbaya mbovu. Niko na haja na huyu mtu mbaya makusha. Wow. Wakaendelea kulitengeneza, wanataka kuitumia ikiwa kama warhead. Wanataka kuitupa ikiwa kama warhead, yani kombora moja dangerous, kombora moja ambalo litakuwa hatari kubwa. Ndilo hilo. Likiendelea kutayarishwa na kutengenezwa kombora shasha ni warhead ya chemical. Na manzi, heri kombora ya kulipua na kuharibu kuliko chemical kama hii. Mwanzo nasikia itadhuru mpaka wanyama, wadudu, mimea, minyoo Binadamu na vizazi vijazo. Hii ni hatari, ni kemikali na ambao manzi hapa basi, ndugu mpenzi mtazamaji, ni hatari kubwa tena zaidi. Carl Weathers, Hulk Hogan, lazima mfanye kila jitihada kuhakikisha basi lile kombora halitaweza kutumwa mwanzo, likitumwa pahali basi popote itakuwa ni hatari. Ai funyasai funaombeko fuwewe fwana fu Jehova Wanyonyi fu mimi mwenyewe funaombeko fuwewe fwana fu Jehova Wanyonyi fusaidieko fu mimi fusimamisheko fuhiri fukombora manaki fuhiri fukombora fukitumweko fwana hata pinguni futakuweko na hewa mbaya. Kwa hivyo Jehova Wanyonyi funaombeko fwana fusaidieko fu mimi fuamina fuamina fumombi fumeisheko fwana. Carl Weathers washalala cheka maneno. Carl Weathers anafuatana na lile kombora mwanzo, anataka kujua linataka kutupwa wapi, anataka kujua na kuelewa hapa basi lile kombora linataka kuwekwa wapi na linatumiwa wapi. Mwanzo lazima wafanye kila jitihada, lazima wafanye kila jitihadi kuhakikisha hapa basi bila shaka para kombora litatupwa. Sasa naye Hulk Hogan muda bado wa yoyoma, masaa bado yanaisha kidogo hivi, alipatana na lile jitu Russian Spetsnaz. Huyo ni muuriwe. Kwenda kuchukua bunduki wapi? Kiatu amevalia namba 29. Amevalia kiatu namba 29. Ai, Derek Hulk Hogan mashakani. Ukavaa mwana wake beti. Nyonga. Carl Weathers. Karash. Funaonywa fujueko pahali fenyewe hapa ni vibaya kabisa. Hulk Hogan. Ai. Herjitu bana machezo is a former Russian Spetsnaz. Haya, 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 haya. Jamaa ananyanyua dinga, anainua dinga analiangusha. Chunga sana Hulk Hogan, anachomoko pano ravashi shasha. Weko, weko gomere. Omere ukaba mano. Vunjwa shingo mara moja. Spetsnaz, Spetsnaz kitu gani? Hulk Hogan, US Special Forces, retired commando. Why? Abana chiza. Carl Weathers. Mos Mos. Tamba tamba mdogo mdogo Carl Weathers ndio huyo. Analifuata lile kombora. Mwanzo hawezi akakubali tu upande wa United States of America. Mwanzo so many innocent people are gonna die. Watu wengi sana wasio na hatia manze watakufa. Shannon Tweed. Kumbe kwenda kubonga na Shannon Tweed. Shannon Tweed akahandwa. Wao waliandikwa kazi huku lini? Tangu lini tukaandika wanawake? Hebu nionesha badge. Nitolee badge. Okay. Okay, wacha nikuonyesha badge. Niliandikwa nikiwa kama special person. Ti special, hatujaiandika wanawake. Si unataka? Alichomoa remote, kuchomoa remote akalipua kombora moja. Jamaa kuzuba akawekelewa kofia, cheki. Kofia, kofia, kofia. Asa. Shannon Tweed. Twende shisha. NSS magaidi wamejua obvious basi bila shaka para kumekujwa sasa. Derek Carl Weathers Hulk Hogan lazima mkae chonjo kabisa. Washalala. Security details ikatumwa design kama hiyo. Hulk Hogan ameshavalia mavazi design kama hiyo na kuingia upande na kumpata Sakistan shisha. Shannon Tweed. Weka jengere kando. Shannon Tweed. Ni manzi lakini abana machizo. We ukijaribu uoe kama huyu nani, unakonda, unatoshana kama wanjo. Abana chizo nani. Naye Hulk Hogan ndiye huyu, amevalia mavazi kama ya watu wa laboratory. Mavarai tuchomoke. Ai, Shannon Tweed na jamaa wetu Derek watambaroke shisha. Okabamano wai gai wai wai matioke wai ne damirio mara. Karash ameshauawa. Carl Weathers amekasirika sana, anafuata lile kombora, hataki mchezo. Oh, mtaniambia mnatupa kombora watu wakufe mkule nini? Weathers. Carl Weathers. Asante sana. Na uchungi sana kuonekana mwanzo. Sasa ni wakati alikuja kuona mpaka kombora limeshasetiwa, maskini wa Mungu, kombora limesetiwa na limewekwa kwa mitambo ya tarakishi mpaka masaa. Naye Hulk Hogan ndiye huyu. Hodi.
Sio karibu. Ati sio karibu. Unadhani ni nani? Ni mimi. Haya, masaa 72 haijafika bado. I want the antidote. Kujani mpata huyu mtu, lakini alipiga zile makemiko marisasi, kupiga makemiko marisasi na hawa wanajua hizi ni kemiko gani. Wewe fafari, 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 sulfuric acid, sulfuric acid monoxide, sulfuric acid monoxide. Hakuna mtu alisimama hapo. Sasa wenye walikuwa pale magaidi wakahepa juu wameona ile chemical ni gani. Akamwambia fanya hivi Vavara, ye uko na antidote. Hiyo ndio ninataka. Na mtazamaji ukimcheki Hulk Hogan utaona hali yake ya afya imezorota kabisa. Unaona? Afya yake imezorota kabisa kabisa, afya yake imezorota cha kikweli. Anahitaji ile antidote. Nipatie antidote Sakestian. Sakestian akadenda. Ina maana akakataa kuichomoa. Hulk Hogan akamwambia okay, hata wewe wacha uanze kuhisi venye ninahisi. Mimi ulinipatia 72 hours, wewe nitakuwekea for 20 minutes. Nitakuwekea hii poison for 20 minutes. Oh, ai utaweka aje na ujui? Nilitazama vizuri sana venye ambavyo unaiachilia. Kwanza akafunga milango. Hulk Hogan akafunga milango. Kisha ile poison akai-unleash. Ina maana akaiwachilia. Cheki. Wow! Ile poison contamination na rat no champa rampart. Hakuna pahali ambapo unaweza tokea. Bash, give me the antidote or you die. Vavarai, ujue hiyo ni sumu ambayo ni baya sana. Okay, wewe ni kuipumua utaipumua, mimi iko ndani yangu. Lakini kidogo tena. Spetsnaz mwingine. Toka. Chukua. Walalalalala. Hulk Hogan bishana sasa na Spetsnaz, lakini alimuinua akavunja vioo. Akaingia kura panda ndani. Sasa kuingia upande ndani Hulk Hogan ameumia, Jengere alipata nafasi ya kuepa. Richard anakuwa amepatwa na ile poison. Sakestian alipata nafasi ya kuepa, tazama. Ndiye huyo Sakestian. Manzia na umeria wewe. Huko sikai tena. Carl Weathers anafuata tu ile kombora. Hai. Fuchofa hanyonyi fumi fumionekeko. Fumionekeko fwana. Huyu akaendelea kumaliza kuiseti. Wanenenenene. Na sasa kimeumana hapa basi bila shaka para magaidi ni wa hipi shisha. Magaidi ni wa hipi. Carl Weathers kabidhira na wale majingiro upande mwingine basi na Shannon Tweed. Shannon Tweed na jamaa wetu Derek. Ala, bila kusahau basi picha letu The Shadow Warriors hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Shannon Tweed, Derek, twende shisha. Carl Weathers alichomoka na GPMGWC Special General Purpose Machine Gun the Semi Kurubushta kuonyeshea amarisasi washalala. Jangili naye ndiye huyu amepatwa na ile sumu, na huku besi Hulk Hogan anamfuata. Hulk Hogan yuamfuata. Kombora ndilo hilo. Kwa muda wa dakika 7 lile kombora linatumwa upande wa United States, upande wa United States of America, mtaa ujulikanao kama vile Sierra. Derek wa Shalala, Shannon Tweed, asante sana. Sasa jangili alikuchukua ile antidote, jangili alikuja akachukua ile antidote. Wow, hiyo ndiyo antidote. Asante sana. Jangili akachukua antidote ili aweze kujidunga. Faster faster, tafuta syringe. Salala alichukua ile antidote, kisha akachukua poison ingine dangerous. Ndio hiyo sasa, Methium Cathium Cotopatros. Chunga nyuma yako.
Chunga sana Hulk Hogan. Jangili amebeba sumu ingine deadly ambayo inafanyaga damu iwe moto na mifupa iwe mawe. Ile sumu shisha. We abana machizo. Derek. Upande mwingine basi bila shaka para manzo Shannon Twitter wanakabiliana na majangili ya raisi materrorist wana Al-Shabaab wanakabiliana na waverevyo, lakini on time Martin Kova, asante sana, alianza sasa kuchukua hand grenade. Wase muko oe kuru we, haya haya, hii ni madharau, hii ni madharau. Mwingine haya kuru, ah, hapana, huyo ni mbaya. We ni wase aliye juu muogope. Wase kuru we, kombora shasha, kombora ini ya hand grenade, makombora ine ya hand grenade zinatupwa na kijana wetu Martin Kova. Majangili, ah, hiyo ni baya. Huku anatamburuka Shannon Tweeds kuona jamaa wetu Derek. Auwi mutapenda washalala Shannon Tweeds na Derek na waondia wa hand grenade. Asante sana Martin Kova, you came right on time. Toka Derek Shannon Tweeds. Hulk Hogan naye ndio huyo manzi, kuna haja na ile antidote. Yuwataka antidote. Hulk Hogan kuna haja na antidote, anaitaka antidote Hulk Hogan. Washalala, iko wapi? Iwapi antidote? Oye, maskini wa Mungu ayuataka ile antidote. Washalala, Jangili amebeba antidote. Jangili amebeba antidote na ametamburuka. Ah, hii nao sasa ni ya kazi gani? Tupa kabisa. Rrr, na uchunge sana Martin Kove. Chunga sana Martin Kove. Rrr, jangili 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 jangili. Rrr, karaja noe. Ayayaya. Oh, ya muoyo to. Ya muoyo, ya muoyo, ya muoyo. Rrr, Shannon Twitter. Why? Derek Coco weka marasasi standby. Rrr, wase. Musiwa na wasiwasi, niko area, anawaambia Martin Kova. Chukua na wewe. Monica Jahi. Pigwa marasasi kumalizwa. Ndiye huyo Macharia thundo iniũrũ. Macharia thundo iniũrũ. Macharia thundo iniũrũ. Woi, Macharia thundo iniũrũ karash. Hujawaiona. Oi, kimemia gusema. Mutuko muthenya. Kimeaja. Wote wanaonwa kando stara kama hiyo. Washalala. We.
You got it, go.
Wa. Martin Kova na chopa. Hulk Hogan naye ndio huyo anamfuata jangili. Hakuna haja na antidote. Ile dawa yani. Antidote. Rrr, jangili ndio huyo. Ndio hii.
Better already.
Mimi nimeshajidunga kidogo.
You.
Hii tu ndio inaweza kuokoa maisha yako.
All those.
Hii tu ndio inaweza kuokoa maisha yako.
So back off.
And so many people are going to die. Watu wengi sana watakufa leo hii. Tunarevenjia Saddam Hussein.
Last time. Back off.
Back off. Kuzubaishwa. Jangili akahepa. Rrrr, kwanza wewe niko na haja na huyu jangili. Kucheki jangili ameshahepa tayari. Na Hulk Hogan kuna haja na huyu jangili juu ile antidote. Hakuna haja na ile antidote mbaya mbovu na uchunge. Rrrr. Lazima jangili ameingia hapo pana kidogo. Alichomoka na meli. Jangili alichomoka na meli ndio huyu. Ai. Chunge sana Hulk Hogan. Ndiye huyu jangili amechomoka na meli shasha. Jangili amechomoka na meli. Wala la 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 la. Washalala. Jangili amechomoka na meli ndio huyo.
Anachomoka manzi anaelekea na huku Hulk Hogan anataka ile antidote. Maskini Hulk Hogan asipopata ile antidote yeye ni kuisha maneno. Mdomo yoyoma masaa ya maisha yake kuishi huyu basi jamaa wetu Hulk Hogan. Wala afanye nini sasa? Lazima afuate yule jangili. Toka wewe, sitaki mchezo mimi, nataka antidote. Hulk Hogan dandia lile meli shisha, dandia lile meli. Baba naitoka nilipue hiyo kitu, lakini Hulk Hogan hataki ilipuliwe mwanzo, anahitaji antidote. Hulk Hogan yuwahitaji ile antidote, anahitaji ile antidote. Wakati huo huo sasa naye Kimemia Momia alikuja akajifanya ati amekufa. Kimemia Momia unajifanya ati amekufa, ndio huyo. Kuamuka unajifanya kufa. Kwa nini kufa sasa cha kikweli? Kimemia Momia komeivyo. Shannon Tweeds. Wa bado kujaribu umejaribu, lakini bado mimi ni wazimu wa mawazimu. Sasa kama Shannon Tweeds ndio ile kombora Carl Weathers ndilo hili kombora. What are we gonna do brother? Tutafanya nini mwanzo kombora yenyewe ndilo hili ni kombora na ambalo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Likifika upande wa Sierra United States of America, mwanzo watu wengi zaidi wataiaga dunia na watakufa nini? And they are innocent. Watakufa nini na hawana hatia? Ai, hata kama ni vita manze, hili wauwe wanajeshi, kwa nini wakuja kuwa watu ambao ni innocent? Kwa nini waende kupigana na watu ambao hawako kwa vita? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tutafanya nini wala tutatenda nini? Mwanzo in one way or the other. Manze lazima tuweze kuokoa watu ambao wako upande wa Sierra United States of America. Mwanzo they are innocent creatures. Wow. Ala. Hapa basi naye Hulk Hogan ameapa liwalo na liwe, litachozaliwa tanyonyesha, lakini antidote lazima jangili atampa. Antidote nani? Antidote manze utanipa. Sakistan wewe antidote utanipatia. Sasa Sakistan aliweza kuita hapa basi bila shaka pale wana submarine wake. Aliweza kuita basi wana submarine wakuja wampe support. Ukunaye Carl Weathers ndio huyu hajui afanye nini wala atende nini, lakini mishoni ni moja, they must save people of Sierra. Dakika ni mbili. Hulk Hogan naye basi achunge mwanzo, ndio wana submarine wanakwenda sana kama hiyo shisha, wakiwa na motorboat, wakiwa na motorboat. Oye, kombola ndilo hili sasa. Naye alikaa chonjo tena standby kabisa jamaa wetu Martin Kove upande wa nje, akadaili kombora likijaribu kutoka na itupia missile. Niko hapa chonjo bumper to bumper, likijaribu kuchomoka na itupia missile. Lakini ajabu ni kuwa ukilitupia missile likiwa na hii chemical, hiyo chemical itaudhi mtu yoyote na mimea na wanyama wote ambao wako hapa. Mtatenda nini shasha? Mwanzo chemical upande wa ndani, kombora liko chonjo, chemical iko upande wa ndani. Na ikifika upande wa Sierra, so many innocent people are gonna die. Juu ukipumua tu hivi unakunia uhai wako. Ukipumua tu ile chemical hivi unakunia uhai wako. Sasa Carl Weathers aliwaza na kuwazua, kawaza na kuwazua, kawaza na kuwazua, kawaza na kuwazua, akaamua kuchomoa ile chemical. Cheki maneno. Mwanzo sekunde ni 7 sasa. Chemical na ushike vizuri. Wewe. Shika vizuri nani? Bash. Sasa wacha kombora liende bila chemical. Sasa hii ni shell. Hii ni shell ya kombora. Mwanzo haina chemical. Wakati lichomoka upande wa nje, mwanzo huenda pia ikagonga mtu kuro ama gari kuro pande basi bila shaka para wa Sierra. Jamaa wetu alichomoka na RPG Rocket Launchers Karboshta. Kombora kwenda kuchomoka. Rocket Launchers Karboshta. Pua mishara. Sonto sana na haina madhara yoyote. Mwanzo ameshachomorwa hapa basi chemical haiwezi kadhuru mtu yoyote. Mwanzo amechomorwa chemical. Hata hivyo basi ndege lake liweze kupatwa na miare ya moto. Walelelelelelele. Mishare ya moto ameweza kupata basi bila shaka pale lile chupa. Naye Hulk Hogan anataka antidote. Weka chopa upande wa chini, kijana wetu Martin Kova. Chomoka na pisto mbili aina ya Browning. Waasi, magaidi, Al-Qaida, wana Al-Shababa, mtapenda. Leo hii ni kubaya sana. Leo hii ni kubaya sana. Wa hapa basi naye Hulk Hogan na window time na ni wawili na ni wawili na ni wawili. Ai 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 ai, Hulk Hogan namna gani? Pata moja, asante zaidi, maridadi sana tena zaidi. Hulk Hogan, Martin Kova, pozi Martin Kova, wana Al-Qaida mtapinda, wana Al-Shababa, you are gonna koinamia. Sasa Hulk Hogan alipiga lile engine ya lile meli akaipiga marisasi. Wewe na wewe unakuta nani? Kura kabisa. Kuja kupata unapata, unakuja kukuta unafuata nani? Lakini sasa amewezwa. Masaa yake ya kuishi yameisha. Hulk Hogan. Eno ndio hii. Na ujue mimi ni mbaya. Naitupa, mimi nishajidunga. Pop ndani ya maji. One very big mistake. Akaambia Hulk Hogan, sasa nitakudunga na hii. Hii itafanya damu yako iwe moto na mifupa yako iwe mawe.
It guarantees a quick death. Of course, not so quick that I won't enjoy watching your...
Bado nina nguvu extra man. I am a fighter. I am a fighter. Venye unataka nisikie, wewe sikia. Gai, wacha hii kitu inakuwa chungu. Wacha nani wo. Yesu amenifanyaje? Bin Adam ndiye alifunza chui kula mtu. Hii sumu ni wao walitengeneza na sasa imekudunga wewe mwenyewe. Mchimba shimo huingia mwenyewe. Alianza kutapika mara. Ile ni dangerous. Damu inakuwa moto, mifupa inakuwa mawe. Sakestian kwisha maneno. Sakestian kwisha maneno. Ile sumu ni hatari. Kisha Hulk Hogan faster ukavaa dawa. Akapata ile dawa na kisha kwanza alisukumia kwa kifua live, kwa moyo direct. Aya! Kwa roho yani. Akajidunga ile shindano ili kuhakikisha sumu yote imeisha. Wa hujawaiona. We rabarakobisha amaridadi. Vavara yuko chonjo, niko sawa, niko poa kama shita. Hulk Hogan. Hakika Hulk Hogan akamwambia Derek yeye yuko chonjo, yuko sawa, yuko standby, yuko pozi kabisa. Derek Hulk Hogan ashishe manzini wachomoke hapa basi baharini sana kama hiyo kutumia ile motorboat. Maridadi. Aliweza kuenjoy sana mwanzo hapa basi bila shaka pale kwanza huyo Martin Kova wakiwa na Shannon Tweed elwa mbari na kuwa Hulk Hogan amefanya revenge. Mbari na kuwa amekuwa maisha ya watu wengi zaidi kura upande wa Sierra United States of America. Hapa bishi wamejishindia $1 million zenye Sakistin alikuwa amekuwa wanted nazo. Kwa hivyo mbali na kuwa basi hapa basi wameweza kufanya kile kibarua, kwa na ameweza kufanya revenge na kadhalika.